Ulikuwa 209 ndio ulirudi nyuma, ndio uliokoka, alafu ukarudi nyuma lini?
209. Ah, 2017.
2017 mpaka leo.
Yes.
Sasa leo si tuokoke.
Amina.
Kwa hivyo wakati wa COVID ulikuwa uko hewani hata bado.
No, naenda kanisani lakini ni vile leo naenda kesho siendi.
Unaenda tu.
Yeah.
Kuenda kanisani sio wokovu. Unaweza ukaenda kanisani alafu ukakaa kwa Mungu ndio wokovu. Sawa? Inua mikono yako juu nikuombee tu. Kuna mwingine ulirudi nyuma, njoo tuchangamane na huyu. Ama haujaokoka, just come. Come. Njoo tu. Ulirudi nyuma ama haujaokoka, njoo. Usingojee wakati nimeombea watu na kufuata mtaa, wewe kwa nini hujaokoka? Njoo tu uokoke sasa. Kwa sababu hata kama hujaokoka, wakati nikikuombea, huyo Roho Mtakatifu atanifunulia tu. Aliyeniambia kuhusu huyu atanifunulia hata kuhusu wewe. Umegoma? Siweke kwa charge. Msaidie. Weke kwa charge kidogo. Kuna wakati mwingine tutaingia kwa prophecy. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima. Leo naokoka, namkataa shetani, namrudia Kristo. Mighty name of Jesus, you spirit of backsliding, go in the pit of hell. Life is your portion. In Jesus name. Kila mkono tumbo. Nimeponya tumbo lako. Sawa. Si unajua una shida kwa tumbo?
Sawa. Silali usiku.
Hata ulali usiku. Haulali usiku. Sasa nimeponya tumbo lako kwa jina la Yesu. Mungu amekuponya sasa hivi, sio kesho. Utaanza kulala kama mtoto mdogo.
Ndio.
Sawa. Umetokea wapi?
Shingila.
Shingila ni huko chini.
Yeah.
Sasa kuanzia leo anza kuja kanisani mama.
Amina.
Nani akaenda Uarabuni?
Ilikuwa cousin yangu.
Akafanya nini?
Sijui nini ilifanyika.
Akashindwa kwenda.
Yes.
Alikuwa kwaenda akashindwa kwenda. Sasa unataka aende ama asiende?
Ni muda hatujaongea.
Ah, sawa. Sijui ni Agnes ama ni Agnes ama majina ni gani?
Ha?
Agnes ama ni gani? Nasikia Agnes ama nini? Agnes sasa. Nani?
Mm.
Enda uulize huyu sister yako nani mwingine.
Sawa.
Rafiki gani anaitwa nani?
Sawa.
Sawa.
Mm.
Enda umuulize rafiki gani anaitwa Agnes.
Sawa.
Kwa sababu gani? Huu rafiki uko na urafiki mwingi. Nani alikuwa anataka kumwoa?
Siwezi jua.
Eh?
Siwezi jua.
Huwezi ukajua. Amkai naye.
Ah, hapana.
Ako mbali. Sasa urafiki wao it's okay, ni wanadamu, ni dunia.
Yeah.
Sawa.
Okay.
What is the problem sometimes?
Naumwa na kichwa sana.
Eh?
Kichwa.
Kichwa. Umepona. Yesu amekuponya.
Mm.
In the name of Jesus. Hautaumwa kichwa tena. Umesikia?
Yes.
Mwili wako una shida.
Ndio.
Mwili wako una shida, si kichwa peke yake, si tumbo peke yake. Si Mungu akutoa.
Kuna ndoto mbaya.
Sijui ota scratching. Ulikula scratching. Sisemi ni wapi, acha tunyamaze. Si unajua?
Amina.
Sasa kuanzia leo Yesu atakuponya. Vile naongea na wewe, Yesu ameondoa hiyo scratching. Vile naongea na wewe, Yesu amekuondolea ndoto mbaya. Vile naongea na wewe, hautaota na wanaume tena. Umesikia?
Amina.
Hautaota na wao tena. Nimevunja huo mlango na nimefunga huo mlango. Yesu amekusamehe, amekujengea kuta. Miguu ina shida gani wewe? Nini unafuta kwa miguu?
Miguu nikisimama nasikia ni kama nachomeka huko chini. Alafu saa ingine inapotea, saa ingine inarudi.
Sasa au hiyo yote imeisha leo. Leo imeisha. Na kama ya huyu imeisha, usiseme hata yangu imeisha jamani. Hiyo yako sio kama yake.
Hiyo yako inakusumbua imeisha katika jina la Yesu. Hata wale mnaniangalia, the same God awatendee in Jesus name. Umenisikia sasa? Marriage unashangaa mbona?
Sijai kuwa na interest na marriage, sijui.
Ndio nakwambia mbona marriage? Haujawahi kuwa na hiyo, haupendi hapo, hujisikii. Kwa nini?
Sijui.
Hujui. Ni kwa sababu hizi ndoto zinakuharibia, zimekutolea hamu ya marriage. Alafu zikakupatia tu kama, yani you feel like a man. Ama nasema uongo?
Ni kweli.
Unajisikianga kama mume. Yaani ushaisikia mtu anajisikianga kama mume. Hata yani unajiona unajisikia ni ama nasema uongo?
Eh,
Si hata saa zingine ukikaa, hata hebu jaribu tembea vile unatembeaga saa zingine. Kama jaribu. Waona haya au sione haya, itakuondoka. Tembea tu kama vile unatembea, vile kama mwanamume tu, saa zingine una behave kama mwanaume mwenyewe. Haya, twende. Njoo. Unajifanya nini, unajisikiaga hata you don't see yourself as a lady. Kama nasema uongo.
ni kweli.
Unajisikiaga kama mume. Na hii shida ilianza leo. Ni kitu kilikuwa kuanzia utotoni. Ni uongo ama ni kweli?
Ni kweli.
Unajua ilianzia wapi?
Ni madhabahu najua, but sijajua.
Unajua ilianzia wapi? Ushawahi kaa na wazazi wako? Ushawahi sikia wakisema tulikuwa tunafikiri ni mwanamke?
Kuna siku,
Kuna siku walikwambiaje? Walikwambiaje?
kuna siku mamangu aliniambia, babangu aliniambia,
Wako wanafikiri utazaliwa mwana. So ukiwa tumboni mawazo yao yalikugeuza mwanamume ukiwa mwanamke. Ndio maana ukazaliwa na hisia za kiume. Ilianzia tumboni. Umenisikia? Ilianzia akiwa tumbo. Be very careful. That's why semaga Mungu akinipatia mtoto yote ni sawa. Wacha kusema mimi nataka awe mwanamume. Hiyo ni roho umemtupia. Akiwa mke atatoka na hiyo tabia ya kiume. Akiwa mvulana ukisema mimi nilikuwa nataka msichana, anageuka. Ndio maana unaona wanaume wengine wanatembea hivi. Hujaona mwanamume akitembea hivi? Haujaona? Si umeona? Huo ilianzia tumboni. Ilianzia kabisa na nakwambia. Shida mfululizo. Sema tunaikemea in the name of Jesus. Si kupenda kwake, ni kitu ilikuwa created. Na ndio maana nikakwambia mtoto huwa anasihisi akiwa kwa tumbo. Unaweza kumharibu ama unaweza kumtengeneza. Kile unamuitaga akiwa kwa tumbo. Sasa feelings za mama yake na hisia na yale maneno kwa anaongea yanakuwa yanaingia na kwa that's why Isaiah hawezi kufeel kuolewa mpaka hiyo nira ivunjike. Hata ukimuuliza unataka kuolewa,
sijai kuwa na interest.
haujawahi kuwa na interest kabisa. Don't feel yourself to be married. Kwa sababu si kitu kwa mwili, hisia. Sasa nakuombea sasa na utaanza kusikia kupata. Ama utaki?
Nataka.
Sasa hivi wataka. Sawa. Si tumuombee, tumsaidie dada yetu. Tutamsaidia. Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Tutatumika kukusaidia na Mungu atakupatia neema. Nitakuombea hizo hisia zitaisha. Hata hiyo, na ndio maana most of your friends they are not men, women. Friends wengi wako. You feel kuwa na friends tu na wanaume. Si friends wa kufanya mapenzi, ile kukaa na wanaume tu pekee ndio you feel that. Ama nasema uongo? Kuna mtu unamjua? Kwani unamjua? Unamjua? Ni kweli ile nasema? Hujakaa naye lakini unamjua. Hiyo ndio unasikia, sio? Hautaki kukaa.
Sina rafiki wasichana.
Una rafiki wasichana lakini uko na rafiki waume. Waume. Marafiki zake tu, kwa sababu hiyo system ndio imewekwa kwake. Sasa si kupenda kwake, ilianzia tumboni. So ukiona hata tu ndugu marafiki, hati si kwamba ana marafiki wasichana tu kufanya mapenzi, ni tu anapenda tu kukaa na wasichana, yeye mwenyewe ndio marafiki zake, lakini wanaume hana. Ni hiyo system imewekwa kwa tumbo. Sasa hata akatoka, hata atatembea tu, atatembea tu. Mimi nishaombea kijana akiwa hivi, Na tena unaongea vile pastor. Na ni wewe ndio wewe. Tulia kwa shetani. Na ni ndugu anafanya hivi live. Vile vile tu wadada mnafanya na yeye anafanya. Akitaka high five mpaka apige afa. Sijui mnasikiaga uzito mkono hapa. Mnavuta pumzi kwanza. Mama anasema sijawaingilia tafadhali. Mimi nasema the reality. Ama nimewaingilia? Sina sema kweli. Sasa hivi huyu sikupenda kwake, tunamsaidia kwa jina la Yesu Kristo. Father, tunaondoa hiyo sisi kusudi la Mungu kwa maisha ya huyu dada. In the mighty name of Jesus. Mrudishie kusudi la Mungu. Mpatie hisia za kuolewa. Kwa jina la Yesu. Ukiona mpaka mtoto analia, hayo maombi yamefika direct. In Jesus name. Poleni, msijali. Atazoea tu kwa wakati wa Mungu. Marudishiwa. Mungu akupatie grace ya kuwa na marafiki wa kike. In the name of Jesus. Grace ya Mungu. Sasa Mungu amekusaidia na amekufungua. Sasa rudi kwa Mungu, anza kwenda kanisani.
Amen.
We, umri wako Gen Z
Niko 34.
we Gen Z. So utaingia kwa vijana wale senior days. Sawa? Gen Z mwenzenu ameingia. Lakini Gen Z wa Yesu wale kufanya maandamano. Hapa maandamano yetu ni kufikia watu kuokoka.
Amen.
Sawa? So Mungu atakusaidia. Utaingia kwa kanisa, tulia sasa, ukae kwa kanisa tu, urudishiwe system yako ya kiroho. Uishi maisha mazuri. Na Mungu atakujalia. Nimekwambia, ukikaa na Mungu vizuri utaolewa ukiwa na 36 utaolewa. Mimi nimekwambia. Sasa hivi uko na 34. Patie miaka miwili tu. Utapata mzee mzuri ameokoka, anamjua Mungu na ako serious na kupata marriage. Utapata a husband, not a boy. Utapata a husband. There is a difference between a boy and a husband. A boy mkikosana kidogo anapiga simu kwa mama yake. Mama, huyu mama ananisumbua. Sasa huyo ni boy. Lakini husband anaketi alafu anasuluhisha. Anasema mama, unastahili kuwa hivi. Semeni amina. So wale mabinti mko hapa nawaombea mpate husbands, not boys. In the name of anafurahia. Hiyo ni maombi nimekuombea na yamefika. Sawa, mimi